Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa wazazi na walezi kuhakikisha wanawasimamia vema watoto wao kupata elimu kwa mustakabali wa maisha yao na kuwa na uhakika wa wataalamu mbalimbali wa baadaye kwa manufaa ya taifa. Makamu wa Rais ameyasema hayo Julai 5, 2023 wakati akishiriki hafla ya kukabidhi madarasa matatu, ofisi mbili na thamani katika shule ya Muyama iliyopo Wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma, madarasa yaliyokarabatiwa na Benki ya Biashara Tanzania TCB.
Na waombeni sana sana, tupeleke watoto wetu shule na tuhakikishe wanakaa shuleni wanamaliza masomo. Wale wakubwa wakubwa wa ovyo ovyo wanao harakisha harakisha kuoa watoto wadogo wakome. Acheni mabinti zetu waende shule wamalize. Tunaelewana? Tunaelewana? Ndugu zangu, tusipofanya hivyo hamtapata madaktari, hamtapata hao akina Profesa Ndalichako. Kwa tufanye jitihada, najua uwezo tunao mkubwa, Mwenyezi Mungu alitujalia. Kwa mwache watoto wasome shule. Mheshimiwa Rais amefanya uamuzi wa kijasiri wa kuondoa ada kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Tunafanya jitihada kuboresha madarasa, kuongeza shule, kuongeza walimu, ili hawa vijana taifa la kesho waende shule, tupate wataalamu, tupate viongozi. Rais ajaye aje atoke tena Muyama, lakini bila kusoma haitawezekana. Hawa viongozi wetu wa dini wamepiga shule kweli kweli. Sasa tutafika mahali hata viongozi wa dini hakuna, viongozi hamna, wataalamu hakuna. Viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama bila kusoma haiwezekani.
Katika hatua nyingine, Makamu wa Rais ameahidi kuanzisha tuzo maalum zitakazoenda sambamba na zawadi kwa wanaofanya vizuri katika shule hiyo ili kuongeza ushindani na ari kwa walimu na wanafunzi wa shule hiyo.
Tuanzisha tuzo, mwanafunzi bora wa kwanza atapata tuzo shilingi milioni 1. Mwanafunzi wa kike bora naye atapata shilingi milioni 1. Na mwalimu ambaye somo lake watafaulu kuliko wengine wote naye atapata shilingi milioni 1. Tunafanya hivi sio kwa sababu zimepitiliza hazina kazi, ni kwa sababu nataka kuona ufaulu wa shule hii niliyosoma. Hapa ndio nilipojifunza 7 mara 7 ngapi? Tulikuwa tunaimba hapa orodha, mwalimu aingi darasani, dakika ile ya mwisho tunapomaliza 12 mara 12 ni ngapi? 12 mara 12 144 ndiye anaingia darasani kwenye mlango ule.
Shule hiyo ya msingi Muyama ndiyo shule ambayo Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango alipata elimu yake ya msingi mwaka 1968 hadi mwaka 1970. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.